Katibu mkuu wa chama cha United Democratic Alliance UDA Cleophas Malala, ambaye amechukua mamlaka kutoka kwa katibu mkuu anayeondoka Veronica Maina, amesema ataanzisha mchakato wa kushawishi vyama tanzu vya muungano wa Kenya Kwanza kutamatisha shughuli zao na kujiunga na UDA. Malala, ambaye alitamka hayo wakati wa hafla ya kumkabidhi mamlaka, alisema kwamba uongozi wa chama hicho utaangazia zoezi la kusajili wanachama wapya kote nchini tayari kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kwenye mabadiliko hayo ya uongozi katika chama cha UDA, gavana wa Embu Cecily Mbarire ndiye mwenyekiti mpya akichukua mahala pa Johnson Muthama ambaye aliteuliwa kujiunga na tume ya huduma za bunge.
I shall be having a consultative agenda with our partners so that they can merge into the UDA party and form one big party. Our objective is to build a perpetual political party with a semblance of the African National Congress of South Africa, the Democrat Party in America, among other parties in strong democracies across the world.
We are keen on making sure that the UDA party does not fall in the trap of many other political parties that have fallen on the wayside, even when they had the chance to grow for many, many years. And so we do not want UDA to be a seasonal party. We want UDA to remain the single largest party in the country for years to come.
The bigger challenge is to maintain success. We have given and handed over a very successful and the largest political party. They have a much bigger challenge than we had, and that is to maintain the party as successful, as acceptable by the Kenyan, and a party that is accountable in all its processes, a party that is transparent.